Amekaa na mama ya watoto wangu na amekaa na watoto wawili, na hata kama pengine labda hakuwa anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa anawafanya guideline. Si mara moja nimeona Tash akiambia Dani, "Stop that, don't do that." Mimi sijui kukemea mtu, sijui kukemea, mimi sijui. Mimi hata mtoto wangu Sky, nilikuwa na Sky jana. Sky jana akaniambia, "Daddy, utatuweza." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Dani anatakaga anakemewa na anaambiwa makosa yake. Nikamwambia wewe, sina hiyo kipawa. Lakini niliona Tash siku moja stepfather akikemea Dani akimwambia don't do that, na Dani akamsikia. So kwa nini siheshimu mtu kama huyo? So mimi ningependa kusema wanaume wote wale wamezaa nje, any man, learn from me, learn from me, learn from me. Nilisaidia Betty Bayo akiwa ndani ya ndoa, na Betty Bayo hakuniambia atarudi kwangu, na sio mimi niliacha Betty Bayo. Kwa hivyo nilikuwa na right ya kukasirika. Yeye ndiye aliamka asubuhi akaniambia it's over, it's over, it's over, na akaenda, na nikasema it's okay, na nikakubaliana na maamuzi yake, maana mimi siwezi wa mtu. Nikakubaliana na maamuzi yake, na kidogo kidogo nikaona wamefanya harusi na wameoana, na mimi nikakaa mpaka leo hii nimekaa. Hata saa hii nikienda kumzika mama ya watoto wangu, sitamzika nikiwa na bibi, nitamzika nikiwa peke yangu, kwa sababu I waited, but I thank God kwa sababu ya whatever is going on. She's a legend. Tuendelee kumwombea, tusimame na hiyo familia na hata hiyo candle lighting, twende na Monday tukuje hapa, na wengine hata wale wa Kisumu mwamuomboleze Betty Bayo, wale wako Nyeri, akisheni mioto kwa barabara, akisheni candle kwa barabara mkimuomboleza Betty Bayo, wale wako Nyahururu wamuomboleze Betty Bayo. Kama unajua nyimbo zilikugusa za Betty Bayo, muomboleze kila mahali. Watu wanasema eti Kanyari anapata attention mingi. Lazima tumuomboleze Betty Bayo. Wacha tupate attention tusipate, but Betty Bayo anafaa kuombolezwa na kila mtu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, maana ameimba mpaka Amerika, ameimba mpaka Australia. Tunapaswa kuona kila mtu katika social media akiomboleza Betty Bayo. Ni kuwakisha candle tu na tunamuomboleza. Saa hii Raila anaombolezwa, sisi tuna right, mimi nina right ya kuomboleza mama ya watoto wangu wawili ambaye alinizalia watoto wazuri, wengine wakiwa hawako, yeye akanipatia watoto.
Asante sana. Swali lingine ambalo ningependa kukuuliza ni, niko na maswali mawili kwako.
Yeah.
La kwanza ni watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba unalipa watu wa media wakufuate, wengine wanasema ya kwamba unatengeneza content. Hilo ni la kwanza. La pili, uhusiano wako ni uko namna gani katikati yako na ile kamiti ambayo inatengeneza mazishi ya Mama Sky? Na wengi pia wanauliza kwa nini hujaonekana kule Blue Springs kama ilivyo officially pale ambapo walipo. Tafadhali.
Ya kwanza yenye ningependa kujibu ni hiyo umesema ya kwamba uhusiano wangu na kina Ben Githae ni uhusiano mzuri. Wananipigia simu, wananibrief. Hata leo sijaenda, lakini wamenibrief what is going on. Kwa hivyo uhusiano wangu pamoja na ile komiti ni nzuri, na nimekuwa na watoto, nimeongea na wao, sijawaweka katika kamera kwa sababu kwa sasa sioni ni vizuri kuchukua watoto wangu niwaweke katika kamera, lakini nimeongea na wao and they are happy. Another question kama nimesahau.
Hiyo yenye nimeuliza, watu wengi walisema ya kwamba tunatengeneza content na tunalipa watu wa kamera ili wakufuate.
Huwezi tengeneza content na kifo ya mtu, lakini lazima ni msherekee Betty Bayo. Kuna watu wamesema pastor analia, anakuwa over emotional na yeye sio bwana ya huyo. Hata mimi najua Betty Bayo si bibi yangu at the moment. Hata mimi najua, but kila mtu ana njia yake ya kuomboleza mtu. Huyo mama alinizalia watu wawili. How do you expect mimi nikose kuomboleza? Lazima niomboleze, lazima niomboleze, lazima niomboleze. So wale wanasema kwamba Kanyari no, mimi nilimpenda Betty Bayo, na kama singempenda singesomesha hawa watoto, singesomesha watoto. Nilisomesha watoto maana nampenda, na nitazidi kumpenda hata miaka 1000 inakuja. Na kupenda Betty Bayo si kumaanisha nachukua nafasi ya mume wake. Niko pale kwa ajili ya hawa watoto, na siwezi toka hapo. Hata wakati wa mazishi nitakuwa hapo kwa ajili ya hawa watoto. Hata kutokee nini nitakuwa hapo. Hata Tasha niite aniambie kuja, nitaenda, maana alikuwa mume wa Betty Bayo.
Je, wewe uliweza kujua ugonjwa wa Betty Bayo kabla hajaga?
Mimi hiyo kitu inanikasirisha. Ningependa kusema wale walikuwa karibu.
Na yeye hata wao walikuwa na makosa, kwa sababu ugonjwa wa kansa sio ugonjwa ambao utagonjeka siku moja. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao unakaa kwa mtu kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuna maanisha ya kwamba kuna negligence ama kuna kutokuwa serious ama kuna watu wamezembea. Maana mimi ati mtu amejulikana kuna kansa anakufa after 2 weeks, kuna kasoro hapo. Kuna kasoro hapo, maana huyu mtu angekuwa, Betty Bayo si mtu wa mtu mmoja. Betty Bayo is a national figure, ni mtu mkubwa. Kwa hivyo tungekuwa tumeelezwa, tungekuwa tumempeleka India, tumeng'ang'ana na yeye, maana kansa haiui mtu na wiki mbili, hiyo tunaambiwa. Kansa haiwezi ua mtu na wiki mbili. Kansa inauaga mtu baada ya miaka 20 ama miaka 30. So ni kumaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa na hiyo.
Mwenda zake Betty Bayo. Leo tuko hapa na mchungaji anaenda kutuambia yakoje kulingana na Biblia. Mimi naitwa Eddie Max, hii ni Jalango TV. Karibu sana askofu.
Asante sana Jalango TV na Peninah Rasugu TV. Karibuni hapa siku ya leo kwa sababu Mungu ameitenga hii siku kwamba muweze kufika hapa. Kwa yule anayetazama mara ya kwanza, mimi naitwa Bishop Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry internationally. Na mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho. Na tumai kwamba nimekuwa kwa zaidi ya channel 30 na kusonga mbele. So karibuni sana na karibuni kwa mashauri, karibuni kwa maswali yenu. Yes.
Kwa hivyo askofu, vile tu nimekuambia hapo awali, watu wengi wanasema ni nani ndio the right person wa kumzika Betty Bayo.
Okay, tunapoangalia katika Biblia katika Mwanzo 2:24, hiyo inazungumza kwamba mambo ya mke na mume, mtu asimwache mke wake wala mke asimwache mume wake. Na hivyo ndio maandiko yanasema kwamba kile mtu Mungu ameunganisha, mwanadamu asifanye nini? Asiwachanishe. So katika kesi ya nani ya Bayo na Kanyari, ile kesi sidhani kama kulikuwa na divorce. Hakukuwepo na divorce. Kwa sababu jambo la kwanza, Kanyari hakumwacha mke wake. Kanyari hakumwacha Betty Bayo. Betty Bayo ndiye aliamka mwenyewe na akaondoka kwenye ndoa. Hakuondoka kwa sababu ya usherati. Aliondoka kwa sababu sifa za mzee zimeharibika. Na once umeolewa kwa mtu, aidha umeolewa kwa mganga, ama umeolewa kwa mwizi, ama umeolewa kwa nani, Biblia haikuruhusu kudivorce. So makosa aliyofanya ni kutoka kwa mume wake pasipo sababu ya kutosha. Jambo la kwanza, kwa sababu alipokaa naye alijua tabia za kwake. So huwezi kutoka kwa mtu kwa sababu sifa zake zimeharibika dunia mzima. Kama sifa zimeharibika dunia mzima, je, ndoa yako imeharibika? Ndoa haijaharibika, bado ipo pale. So yeye hakutaka aibu. Lakini hata kama hakutaka aibu, alienda kazini. Na mtu anasema alizini namna gani? Unapotoka kwenye ndoa yako, unaenda kuingia katika ndoa nyingine, unazini. Biblia inasema kwamba umezini. So alipotoka kwenye ndoa yake akaenda kwenye ndoa nyingine, alizini. Lakini tunapozungumza habari ya kwamba ni nani ambaye ni mume wa Betty Bayo, Biblia kale mtu ambaye ni mume wake mpaka saizi ni Kanyari. Na yeye ndiye anapaswa kuzika mke wake, si mume wa uzinzi. Sio mume ambaye alikuja akachukua mke wa mtu na akaoa. So kwa sababu Betty alikuwa mke wa mtu, aliyemuoa alioa mke wa wenyewe. Na kwa sababu huyo mke amekufa, Sasa jambo la kwanza, mtu aliye na right ya kuoa, ya kumzika ni mume wake.
Mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, nazungumza biblically kama mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu hapo labda mtasema ninaongea kinyume, lakini biblically bado ni mke wa Kanyari. Kwa sababu unapoangalia hata majukumu, ni nani aliyekuwa anafanya majukumu ya nyumba kule? Nani alikuwa analea watoto? Nani alikuwa analipa school fees? Majukumu ya hao watoto wengine na anakuwafanyia ni hata kuwanunulia nguo. Majukumu yote aliyekuwa anafanya ni biological father, ni baba yao. Kwa hivyo mtu aliye na right ya kukaa na watoto ni Kanyari. Watoto ni wa Kanyari. Yeye ndiyo baba yao na atazidi kuwa baba yao mpaka wakati atakapoondoka katika dunia hii. Hawana baba mwingine. Huyo ndio biological father. Na kwa sababu amekuwa na hao na amewalea na amewasomesha, hata walipotoka katika mikono ya mama yao, walipowatoka pale, bado walizidi kuwa wake na alizidi kuchukua majukumu. So watu wanasema, Pastor, unasemaje ni wake na mama alikuwa ametoka? Kuna kitu kimoja nitasema hivi. Mtu anapotoka mahali na kuingia kwenye ndoa nyingine, kama kulikuwa na sababu ya kuondoka kwenye ndoa na ukaenda kwenye ndoa nyingine, anayekuoa anapaswa kuchukua majukumu yako na ya watoto wako. Yafaa, kwa sababu kuna msemo ambao huwa unasemwa kwa Kikuyu. Mimi najua kwa Kikuyu, labda natafsiri kwa Kiswahili. Wanasemanga hivi kwamba mundu enda gacau oyaga na mukwa na mukwa, enda gacau oyaga na mukwa. Sasa inamaanisha kwamba ukipenda, ukiwaziwa ng'ombe huo unapatiwa pamoja na kamba yake. Mwenyewe hachukuagi kamba, anarudi anaenda nayo anakupatia na kamba yake. Hivyo hivyo, jambo la kwanza huyo, hata jambo la kwanza, hata mtu akichukua ng'ombe ambaye inanyonyesha, atachukua hiyo ng'ombe pamoja na mtoto na hiyo ndama yake. Ni vigumu sana mtu auze ng'ombe na aache mtoto ambaye ananyonya, ndama ambaye ananyonya. Atachukua zote. Zinakuwa mali yake. Hivyo unapokubali kukaa na mtu ama kuishi, ni kuchukua mtu kama mke wako, unamchukua na watoto wake wote wanakuwa mali yako.
Lakini huyu mume wa pili alikuwa amejitokeza, tumemwona kwenye mitandao akishughulikia watoto. Hata yeye alikuwa anapeleka watoto kuona baba yao mzazi. Yaani amekuwa very close sana na watoto.
Sasa niambie kabisa, hata kama mimi ni askofu, hata kama mimi ni askofu, jambo la kwanza, mimi nimeoa mtu na watoto wake, alafu itakuwaje mimi kichwa changu kina tatizo ama kuna shida gani ambayo inanisumbua kwamba naweza chukua watoto ambao nimechukua mama yao nikakaa na hao na nikachukua kama watoto wangu na wachukua kwenda kuona baba yao? Ni kumaanisha kwamba naleta ule uhusiano wa baba yao na mama yao pamoja. Kwa sababu jambo la kwanza, najua mapenzi. Katika mapenzi kuna kitu kimoja ambacho kinatawala mapenzi, ni wivu. So kama wewe hauna wivu katika mapenzi, hayo si mapenzi ya kweli. Na nafundisha tena, narudia tena. Kama hauna wivu katika mapenzi, ni mapenzi ya kweli. Haya, tuweke upande wa mwanamke. Mwanamke mgani ambaye atachukua watoto? Achukue watoto, kisha anapochukua wale watoto yani amekaa na bwana, alichukua huyu aliolewa na mume, mume akamuoa akiwa na watoto. Ni mwanamke mgani atakubali kuchukua watoto wa huyu mume awapeleke kwa yule mke ambaye aliyekuwa mama watoto? Kuna wewe ukiolewa na kama mzee anaweza kuona, nasema ndio umeolewa kwa mzee wako na kwa watoto wake, lakini kama ingelikuwa ungepata mzee huo huyo wako ako na watoto, siku moja waambiwe peleka hao watoto wakaone mama yake, mama yao, ungelikubali?
Lakini naona ni kama maelewano yalikuwa kati ya mume wa Betty na Betty. Labda hawakutaka Betty aende, angeleta mahusiano ama angekumbusha mahusiano yale ya kale pamoja na Kanyari.
Lakini unasikia kwamba hata Betty mwenyewe alikuwa anapiga simu, anaambia baba watoto njoo uone watoto. Hivyo inamaanisha kulikuwa na dosari pale kwenye hiyo ndoa ya pili, kwa sababu inaonekana majukumu yale yule jamaa alishindwa kuyatimiza majukumu yote 100%. Kwa sababu kama angelitimiza majukumu 100% hakuwepo na haja ya kuita yule baba ambaye ni ex husband aje achukue watoto na aje afanye nini, afanye nini, agharimikie majukumu mengine. Haikukuweko na haja, kwa sababu kinachojua kitu kimoja, mtu akioa mke anaoa na watoto, watoto wanakuwa wake. Lakini iwapo wewe haujaolewa, wewe ni single mother, unaruhusiwa, baba wa watoto anaruhusiwa kuja kuona watoto, maana wewe ni single mother, bado hujaolewa, anakuja kuona watoto wake, unawapeleka kwa watoto wake bana, maana yake wewe saa hizo bado haujaolewa. Unapoolewa lazima uhusiano wako na yule ambaye alikuwa first husband lazima ukatishe, na kama hautakatisha basi wewe bado hamjawachana, hamjawachana, bado mngali na uhusiano, bado mngali kitu kimoja. Kwa hivyo kuna kitu ambayo nataka kuweka bayana hapa. Betty Bayo hawakuwa wamewachana na Kanyari, hawakuwa wamewachana kama mke na mume, na ndio unakuta kwamba kwa sababu hakukuwepo na sababu ya kuachana, hata alipokuwa anaenda kule bado Kanyari alikuwa anajua huyu ni mke wangu. Hata kama aliondoka akaenda kufanya uzinzi, bado ni mke wangu. Na unakuta kwamba Kanyari hakuoa mke mwingine, bado alikuwa pale akijua kwamba mke wake yuko, lakini hata kama yuko katika maisha ya uzinzi bado ni mke wake. So mtu ambaye yuko na right ya watoto wale ni Mr. Kanyari. So yule mwingine tunamuita namna gani? Tunamuita kwamba yeye alikuwa tu ni kama caretaker. Alikuwa tu kama caretaker, anachunga mali ya wenyewe. So kama unachunga mali ya wenyewe na kuwe na sababu ya kwamba mwenye mali sasa amekuja na kuambia nao mimi nahitaji mali yangu, hautakuwa na uwezo wa kukatalia mali ya wenyewe. Kwa hivyo hana sababu hata moja ya kukatalia watoto, kwa sababu he was just a caretaker. Sio mwenye bibi, bibi ni ya Kanyari, alikuwa anakaa na mali ya wenyewe. Kwa hivyo mwenye mali achukue mali yake.
Naam, Pastor, kinachosumbua vichwa vya watu wengi ni kwamba mume wa kwanza ambaye ni Kanyari alitoa mahari ya mkewe Betty ambaye ni mwenda zake. Mume wa pili alifanya hivyo hivyo. Kulingana na sheria ya Kenya, ndiposa uqualify kuwa mke wa mtu lazima mtu akuwa amekutolea mahari, muandikishane, kuna cheti cha ndoa. Hivyo vyote hao wanaume wawili wamefanya. Kwa hivyo itakuwaje useme kwamba huyu wa pili sio mume wake?
Na mimi nauliza hivi, ni wapi panaruhusiwa mtu atolewe mahari mara mbili? Ni wapi shamba huwa inatolewa title mbili, inanunuliwa na inatolewa title mbili na inanunuliwa na watu kuna mtu wa kwanza ana title na mtu wa pili pia ana title. Hapo lazima kuna kitu kinaitwa corruption. So ninapozungumzia kwamba wote wana vyeti, kuna cheti halali na cheti bandia. So cheti halali ni kile cheti ya kwanza. Hata shamba cheti halali ni kile original. Kuna original na kuna ingine ambayo inaitwa photocopy. Na mara mingi wanaangalianga original. So original marriage ni ile ilikuwa na Mr. Kanyari, na original mahari ni ya Mr. Kanyari. Kwa hivyo hii ingine hii ya pili hii iliyofanyiwa katika giza, hii ingine hii ilifanyiwa ukarabati. So inayetambulika ni ya Kanyari.
Hii ya pili hii haikubaliki. Hata sidhani kama serikali inaruhusiwa kutoa vyeti viwili kwa mtu mmoja. Hapo ni corruption.
Hapa nchini Kenya tuko makabila kadha wa kadha na ziko na tamaduni zake. Kuna zile zinasema tunasikia kwamba mtu hafai kutolewa mahari mara mbili. Ama mtu akioa mke afe, anayeoa tena atakufa pia. I don't know how true that is.
Nao manake sasa kuna watu wana mila za kwao, maana kama mila za kule, kama mimi labda ninaelezea kidogo mahali ambapo nimetembea kule Ukambani. Ukambani ni ya kwamba sasa kama wewe ulikuwa umeolewa, ndoa ile haikuenda vizuri, kama mbuzi zilikuwa zimetolewa, kuna mbuzi inarejeshwa wapi? Kule kwao. Sasa na wengine pia wana mila zao kwamba kama kuna mahari ilitolewa na huyu anataka kuolewa mara nyingine, na kuna sababu, kuna sehemu ya mali inafanya nini, inafaa irudishwe wapi? Kwa yule aliyekuwa amekuwa wa kwanza. But that is not biblically. Hayo yote ni mambo ya kimila. So na huyu Betty tunaangalia ni mtu alikuwa ameokoka. Mtu ambaye ameokoka, ameolewa mara ya kwanza, halafu kisha hajafukuzwa kwenye ndoa, anatoka ndoa anatoka mwenyewe katika ndoa kwenda kuolewa, huo unaitwa uzinzi. Na ninarudia tena, unaitwa uzinzi. Mimi najua kwamba kuna watu hawatanielewa, lakini mimi I'm there always to speak the truth. Kwa hivyo tunapozungumza biblically, mke mtu ambaye ni mume halali ni Kanyari, ambaye alioa mke, alikuwa mume wa kwanza, ambaye alikuwa ametoa mahari, ambaye hakumfukuza, aliondoka mwenyewe, hakuitisha talaka, Aliondoka mwenyewe. Unajua kama kungelikuweko talaka na Biblia yenyewe, mimi najua kwamba Biblia pia inakataa talaka. Kwa sababu jambo ambalo linafanya watu wakosane, wawachane ni uzinzi. Uzinzi. Lakini hapa hatuonyeshwi mahali kulikuwa na uzinzi, hapa tunaonyeshwa kwamba mahali jina liliharibika. Sasa ni watu wangapi katika family majina yao yanaharibika? Ni wanaume wangapi katika familia majina yao yanaharibika? Lakini jina linaharibika, anapoharibika ndoa imeharibika, ndoa haijaharibika. Jina likiharibika, ndoa bado haijaharibika.
Okay.
Yes.
Na pia tumemwona Kanyari kwenye mitandao ya kijamii akisema wazi kwamba manake wale watoto wake walikuwa wamezoeana sana na yule baba wa kambo, atamruhusu awe akija akiona watoto wake. Sijui hilo likoje. Manake anasema yule baba alipenda mama yao, kwa hivyo anaruhusa kuja aone watoto, lakini ni yeye atakaa na watoto.
Hayo ni labda kwamba itakuwa ni mashauri yao wawili amruhusu. Lakini kile nachojua kwamba baba halisi wa watoto ni Kanyari, kwa sababu sasa tayari mama hayupo. Watoto wale hawezi kubaki yatima na baba wao biological yuko. Yeye ndiye amekuwa akiwapatia the full support. Kwa hivyo yule baba ambaye amekuwa akikaa nao kama caretaker, akija kuwaona atakuja kuona kama rafiki wa jamii. Na labda kwa Kanyari atamruhusu. Lakini kwangu kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa ameingiza mke wangu kwa uzinzi, mimi siwezi mruhusu kwangu. Hata nikiwa askofu siwezi mruhusu kwangu. Kwa sababu jambo la kwanza hana uhusiano na watoto. Uhusiano wake ulikuwa kati yake na mama ya watoto, ulikuwa kati yake na mke wake, na yule aliyekuwa amechukua kama mke wake. Na sasa kama ameondoka, basi watoto wacha waendelee kusaidiwa na biological, watoto wacha wakae katika mikono salama ambayo wanajua ni mikono ya baba yao. Kwa sababu yule mtu akikaa na wale watoto hata kaa hivyo atarudi aoe. Na atakapooa yule atakayeoa hatatambua hao watoto na wala hatawapenda.
Huenda ikawa ataanza kuwatesa na kuwadhulumu, hawafanye kama watoto yatima. Kwa hivyo mahali ambapo watoto wako salama, wako salama katika mikono ya baba yao.
Lakini swali linalosalia askofu ni je, Kanyari atafanyaje kuhakikisha kwamba watoto wako salama? Manake hana mke. Tunamuona kwenye mitandao ya TikTok. Watu wanajiuliza ataweka watoto kwenye maisha hayo ama itakuwaje? Hana mke, watoto watakaa vipi?
Kuna kitu kimoja, watoto wale hata kama hawana mke, kuna watu ambao ni single fathers. Mimi tapeana mfano na mimi. Mimi kuna wakati nimekuwa single father kwa muda wa miaka 15 nikilea watoto wangu, ni watoto wa kike, na nimewalea miaka ngapi? 15. Na watoto wamesoma, wamefika vyuo vikuu. So pia hata single father anaweza lea watoto tu, hata shindwa na majukumu ya kulea watoto. Maanake watoto si watoto wadogo, si watoto wa kufunga pampers. Watoto wanajielewa, ni watu wazima. Ni mtu ambaye ataambiwa anajua the right thing na kile kitu ambacho ni kibaya. Watoto kama wale wakiwalete mahali pale, hata kosa namna ya kufanya, anaweza waandikia hata house girl na maisha yaendelee kama kawaida, na wale watoto watasikia more safe kuwa katika mikono ya baba yao.
Swali la mwisho kutoka kwangu, nimekuona juzi kwenye mitandao ya kijamii ukisema kwamba Betty, kifo cha Betty hakijakuwa cha kweli, labda kuna kitu ama kuna mtu amehusika kwenye kifo chake. Ningependa uguzie tu kidogo tunapomaliza.
Sasa I think niliweka bayana, nikafundisha kuhusu mambo yanaitwa altars, madhabahu, altars, na nikaweka kitu kinaitwa maagano, covenant. Ukiweka covenant, hata ukiweka covenant na Mungu, ile covenant unafaa uiondoe, kwa sababu usipoondoa ile covenant basi itakufunga. Itakuweka katika kifungo. So na hivyo hivyo kama yeye aliweka covenant na huyu mwanaume, na wakati alipoweka hii covenant hakuiondoa. Aliondoka kukiwa na covenant, aliondoka kukiwa na covenant. Na alipoondoka kukiwa na covenant na akaenda kwenye ndoa nyingine akafanya covenant nyingine, hauwezi jua hii covenant nyingine ya kwanza hii labda walikuwa ameweka akasema kwamba hatutawachana mpaka kifo kitutenganishe. Maneno pia ya vinywa yana nguvu sana. Maneno ya kinywa yana nguvu sana. Kuna watu wanakutana pamoja, mke, kijana na msichana, na kisha wanaweka covenant, wanasema sisi hatutawachana mpaka kufa, na wanasili ile covenant. Na wengine wataisili hata kanisani, wengine wataisili kupitia labda kuweka maagano fulani. Kuna mwingine labda atakata mkono wake sehemu fulani, damu itoke, ambie huyu lamba. Mwingine akata amwambie huyu lamba. Kwanza, maagano ya damu ni mbaya sana. Maagano ya damu itakufunga wewe miaka yako yote, na kama kuna mtu ananisikiza hapa ameshaiweka maagano ya damu akaambia mwenzake lamba na hii lamba, hiyo ndoa huwezi toka milele. Ukitoka kwa hiyo ndoa kufa ni haraka. Na wewe huwezi jua maagano gani uliweka na mume wake, na kama aliweka maagano pale na hakukaa katika yale maagano, maagano ni hatari. Na nikaongezea kwamba zaidi ya maagano alikuwa kwenye cult. Na ndio nikazungumzia kwamba kuna cult ambazo watu wanaoenda ambazo ni hatari sana.
Ni nani alikuwa kwenye cult?
So wakati alipoolewa, si aliolewa kwenye cult?
Alright.
Aliolewa kwenye cult. Na kama ameolewa kwenye cult, wameka maagano na mwenye cult. Wewe unafikiri kutoka cult ni rahisi? Wengi ambao wako kwenye cult hapa hivi nasema kwamba narudia, wengi ambao wenye cult, ukijaribu kutoka kwenye cult, wengine wanajiunga wanajaribu kutoka kwenye cult wanakufa. For example, sasa nipeane mfano na hawa watu ambao huwa wanajifunga vilemba kwenye kichwa. Unaambiwanga hiyo kilemba unaweka maagano na kwamba kwambia usiwahi toa kile kilemba. So unakuta ulifungwa kile kilemba, na kile kilemba utakapokitoa mwingine unakuwa wenda wazimu.
Anapotoa kile kilembo, mwingine anachanganyikiwa kabisa katika maisha yake, kwa sababu waliweka kile kilembo huwa kimefanyiwa maagano. Ndio mimi naambia watu kama uko hapa hivi, hata kama wewe ungependa kwenda kufunga kilemba, kaa chini, fikiria kabisa. Nikienda kufunga, haya ni maagano naenda kufanya. Haya maagano nitatimiza? Si rahisi, haitakuwa rahisi. So na nilikuwa nazungumzia habari ya cult. How dangerous is a cult? Cult inaweza kuweka kwenye kifungo kibaya sana. Kuna hao watu ambao pia kuna makanisa mengine ambao unakutanga makanisa mengine wanafuga marasta. Ukienda kwa hiyo kanisa lazima ufuge rasta na zile rasta zifungwe vizuri, ufungwe na yule father wa hiyo kanisa, alafu maagano yawekwe. Kuna yale maagano yanayowekwa kwamba usifungue hiki. Na watu wengi wanapoingia pale kwenye yale maagano, wengi wao hata washikanishangi, wanakuta akili zao si nomo. Kuna kanisa ambalo watu wengi wa kutoka Nyanza wanapenda kuingia sana. Hiyo kanisa inakuwa na misalaba misalaba hivi, watu wanabebanga njora kwa barabara, njora ya mbao. Wanapenda kutembea nayo sana, wanapenda kuvaa makanzu hivi ya blue nini, makanzu ya purple, makanzu sijui ni ya yellow ni ya nini. Kama unanisikiza hapa, unanisikiza vizuri, jihadhari na cult kama hizo. Sitaji jina lakini jihadhari, na mnatumai kama mnanielewa. Jihadharini na cult kama hiyo. Cult kama hiyo inaweza fanya wewe maisha yako yachanganyikiwe kabisa na maisha yako yaharibike totally, kwa sababu huu unaingia ni kama umeingia kwenye uchawi ndani. Unaenda kuchomewa mishumaa, Unaenda kuwekewa wax kwenye kichwa chako na kuombea na ile inaitwa rosary. Hayo ni maagano mabaya sana, na unakutanga wengi sana ambao wako kwenye hiyo cult huwa wanazikana kila mwaka. Lazima katika familia wazike mtoto ama wazike ndugu ama wazike mjomba ama wazike nani, Kwa sababu ni cult ambayo imebeba maagano ya kifo. Na labda uko hapo unanisikiza, sisemi kwamba kuvalia kanzu ni vibaya. Kuna ile kanzu ambazo labda zimeshonwa kwa sababu ya maaskofu na labda ma-archbishop, hizo zinaeleweka, zimeshonwa kwa sababu. Lakini mtu yoyote in the name of a prophet, wale ambao wanapenda kuvalia kitu kinaitwa kanzu, jihadhari sana na hao, jihadhari sana na hao. Wale unakutanga kwamba anainua mguu mmoja juu kisha anazunguka zunguka round, roho ya kizunguzungu, na kusema vitu zingine ambayo hazieleweki. Kisha wengine wanafanyanga ni kama wale ambao wamekula pilipili, wanazunguka, Wanatafuta laini. Hizo ndio zinaitwanga divination spirits. Wamama ambao mnasikiza hapa, kama mmeshaingia kwa hizo maagano, kwa hizo madhehebu hizo za watu wanaovalia makanzu hizo, makanzu za green, yellow na nini, na wanazunguka na mguu moja, uko kwenye kifungo ambacho huwezi toka. Na wengi ukiingia pale, kama ni mwanamke akiingia pale akiwa na ndoa, huwa inaisha, anabaki single.
Bishop, tumeona Kanyari ameweza kusema alikujiwa na Betty kwenye ndoto. Pengine alikuwa anamwambia achukue wale watoto akae na wao. Hebu tufafanulie kwa ile ndoto.
Kuna kitu kimoja ambacho nazungumza kwamba katika Biblia wafu hawaongei. Wafu hawaongei. Na mtu aliye naye ongea na wafu anamaanisha hata roho yake imekufa, kwa sababu wafu hawana uhusiano na walio hai. Hivyo ndio maandiko inasema kwamba Mungu ni wa walio hai, Mungu si wa waliokufa, Mungu ni wa walio hai. Na mtu ambaye anatembelewa na wafu inamaanisha hata yeye mwenyewe amekufa spiritually. Yeah. So mtu yote anayeongea na wafu na watu waliokufa na sauti za watu waliokufa, huyo mtu pia hata yeye ni amekufa spiritually. Anahitaji kutenganishwa na roho za wafu.
Anahitaji deliverance.
Mm.
Yes.
Alright. Umesema mtu yeyote amekufa, eh? Hatuna connection na watu waliokufa.
Hakuna connection.
Labda kama una la ziada, mimi naomba nifunge langu jamvi.
Hey, la ziada kwamba mimi labda kuna mtu pale anasema, askofu, ningependa maombi yako, ningependa labda ushauri wako, na ungenifikia mahali popote ambapo upo nifikie. Napeanaga nambari yangu ya simu, lakini kuna kitu kimoja nitaambia, ukiwa hapa Kenya nipigie na namba yako live. Wale watu wa nyoko ng'ambo hao ndio naruhusu wanipigie kwenye WhatsApp, kwa sababu labda ya kutumia pesa nyingi sana, labda mtu akiwa Amerika, mtu akiwa kitu kama labda mtu yuko Germany, yuko Australia, au naruhusu wanipigie kwenye WhatsApp, kwa sababu watu wameona kwamba WhatsApp ni ya free, so kila mtu hata mwenye yuko hapa karibu anataka kunipigia kwa WhatsApp. So unakuta sometimes hata ukitaka kuombea wale watu wako mbali inakuwa ni vigumu. Wewe uko karibu, piga simu yako direct. Nitaelewa kutofautisha hizi simu ni za watu ambao wako mbali na watu ambao wako karibu, kwa sababu kuna watu ambao hawataki gharama. Unaona WhatsApp ni free, anapoingia hapo labda nataka kuongelesha 3 hours. Na labda kuna watu kazi mingi na watu wengi sana nawahudumia. So ukiona huko Kenya na ignore simu yako kwa WhatsApp, sikupenda. Kwa sababu hii nafasi nataka kufikia kila mtu. Nataka at least to limit time. Kama unataka kuniongelesha, chukua simu yako, niongeleshe tu hata dakika 2 zimetosha. Dakika mbili nitatosha na nitaelewa kile ambacho kinachokusumbua na nikupe direction ya kuja tuonane. So kama uko hapa Kenya, usihofu kutumia shilingi zako 5 ama 10 kunipigia direct uniambie shida yako. So kwa sababu nimeona hiyo shida kwamba watu wengi hata wenye wako hapa Kenya wote wanaingia kwenye WhatsApp wanataka kupiga na Wi-Fi. So unakuta hata simu yenyewe imekuwa engaged. So hata kama unaombea mtu ambaye yuko mbali unakuwa na tatizo. So kama uko hapa Kenya, na gharimika tu, gharimika tu, kwa sababu jambo la kwanza ili upate kitu kizuri lazima ugharimike. So ukiona kwamba nimeignore simu yako ukiwa hapa Kenya na nimepiga kana WhatsApp, elewa tu, nunua, atachukua hata kama shilingi 10 wewe kwenye simu nipigie na uniambie tu ninataka kukuona, nikupatie direction uje tuonane na wewe na itakuwa sawa. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Na tuko na foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation, inasaidia mama wa slums. Uko pale uko na nguo ambazo unaweza kupeana kwa sababu hii foundation, tutashukuru. Labda hata kuna unga ambao unaweza peana kwa mama, tunapeana unga Wednesday na Fridays, na kama ungeweza kupeana bando yako ya unga, tutashukuru kwamba iweze kulisha hawa watu, na labda hata nguo za watoto pia. Na mambo mengi, hata watoto wengine na wengine ambao hawaendi shuleni, na ongeza kutaka kuwa msaada kwao. Mungu akubariki. Salam. Amina.
Alright, asante sana Askofu kwa muda wako. Bila shaka hii ni Jalang'o TV station.